Mke wangu hulia kila nikivua nguo, lakini hataki kuniambia aliona nini mwilini mwangu. Usiku wa kwanza ilipotokea, nilidhani ni msongo wa mawazo tu. Tulikuwa tumetoka tu kuhamia nyumba mpya maeneo ya Surulere, na wiki nzima ilikuwa ya pilikapilika za kuhama, kulipa bili, kupanga fanicha na kusumbuana na mambo ya umeme, vitu vidogo vidogo vinavyoweza kumchanganya mtu. Niliingia chumbani, nikavua shati langu, na kabla sijajua, Chinonye akafuta macho yake haraka na kuinamisha kichwa kama anayefunga kanga yake. Nilimuuliza kuna shida gani, lakini alisema tu, hakuna shida, labda nimechoka. Jinsi alivyosema haikuendana na jinsi macho yake yalivyokuwa, lakini sikuendeleza mjadala. Usiku wa pili ndipo nilipoanza kupata wasiwasi. Nilikuwa nimetoka kumwona mdogo wangu Somto huko Ogunlana Drive. Tuliongelea kazi, umbea kidogo na mambo ya kawaida. Niliporudi nyumbani, niliingia chumbani kuoga, nikavua tisheti yangu, na safari hii mke wangu hata hakujaribu kujifanya. Machozi yalimtiririka tu kama mtu aliyebonyeza kitufe. Aligeuzia uso ukutani na kushikilia kanga yake kwa nguvu kama anayejificha kitu. Hii haikuwa kawaida. Nilijaribu kumshika bega na kumuuliza kulikoni, lakini alisogea pembeni taratibu, jinsi mtu anavyosogea anapohofia kukukwaza, lakini akiogopa kitu kingine kabisa. Aliendelea kusema, Obinna, tafadhali iache, iache tu kwa usiku wa leo. Sikuelewa. Niliangalia hata mwili wangu kwenye kioo kuona kama labda nimeota upele wa ajabu au jipu. Hakuna. Kovu lile lile dogo mgongoni ambalo nimekuwa nalo tangu utotoni. Kufikia siku ya tatu, hali ya wasiwasi ndani ya nyumba ilianza kuniaibisha nje. Jioni hiyo tulienda kukaa nje kidogo mbele ya duka la Mama Adesua. Unajua jinsi mitaa hiyo ilivyo, viti vya plastiki kila mahali, harufu ya mishikaki hewani na stori zikiruka kama mbo. Mama Adesua alipoona macho ya mke wangu yamevimba, alinivuta pembeni haraka, akinong'ona kama aliyemkamata mwizi. Obinna, natumai humfanyi kitu chochote kibaya huyo mtoto. Macho yake yanaonekana vibaya. Karibu nishindwe kumeza mate. Mimi? Nimfanye nini? Nilicheka kufuata mkumbo, lakini iliniumiza sana moyoni. Tulipofika nyumbani usiku huo, nilitaka kumaliza hili jambo mara moja. Niliingia chumbani, nikafungua vifungo vya shati langu taratibu, na kabla hata shati halijadondoka mkononi mwangu, alianza kulia tena. Safari hii hakuwa hata anajifanya. Alificha uso wake, akageukia ukutani, huku mabega yake yakitetemeka. Nilisimama pale nikiwa nimevaa nusu, nikiwa nimechanganyikiwa, nimefedheheka, nimekasirika na kuogopa vyote kwa mpigo. Nilivaa shati langu kimya kimya na kukaa pembeni ya kitanda. Kesho asubuhi, nilisema kwa sauti ya chini, lazima uniambie uliona nini mwilini mwangu. Aliitikia kwa kichwa taratibu, bado akitetemeka. Obinna, tafadhali, niache nitafakari mpaka kesho. Lakini jinsi alivyoshikilia kanga yake, utafikiri alikuwa anajilinda dhidi yangu, ilinifanya tumbo linikate. Kuna kitu hakiko sawa, kitu kizito, na mke wangu mwenyewe alikuwa anaogopa kukisema.
Leo lazima utanambia ukweli. Kwa nini unalia nikivua nguo?
Nilipokuwa nikivua nguo, mke wangu alinitazama na kupiga kelele ya hofu, lakini aligoma kabisa kuniambia ameona nini mwilini mwangu. Sikuweza kutoa wazo hili akilini, yaani kwa nini apige kelele wakati kama ule? Maswali yalikuwa mengi kichwani. Hata baada ya yeye kunyamaza, sikuondoka chumbani. Hali ya hewa ilikuwa nzito na ya ajabu usiku kucha. Hatukugombana, hatukugusana na wala hatukulala vizuri. Tulikaa macho pande tofauti za kitanda, tukisikiliza sauti za pumzi zetu. Asubuhi ilitukuta tukiwa bado kwenye ule mvutano uliotuzuia hata kupumua kwa uhuru. Asubuhi hiyo kulikuwa na ukimya wa ajabu, ule ukimya ambao unajua neno moja tu linaweza kuvuruga kila kitu. Nilimshuhudia Chinonye akifunga na kufungua kanga yake mara kwa mara kama mtu anayechelewesha kusema ukweli unaomchoma ndani. Nilimuuliza tena kwa utulivu, lakini kwa msisitizo. Wakati huu alimeza mate kwa ugumu na kusema anadhani aliona kitu mgongoni mwangu, kovu la zamani ambalo anaona kama analifahamu. Sikuamini maelezo hayo. Kovu la kawaida haliwezi kumfanya mwanamke mtu mzima aliye kiasi kile kwa usiku miwili mfululizo. Nikiwa nimejaa mawazo, nilivaa na kuendesha gari hadi kwa Daktari Jide, nikitumaini angeniambia kama kuna upasuaji wowote niliowahi kufanyiwa utotoni niliousahau. Lakini cha ajabu, mara tu nilipotaja neno kovu, daktari alibadilika mkao, akaanza kujifanya anatafuta faili kwenye kompyuta wakati ilikuwa uwazi ananikwepa. Alisema anahitaji kuangalia rekodi za zamani kwanza ili asiseme jambo lisilo sahihi. Jibu lile lilinitikisa moyo. Kulikuwa na haja gani ya kuhakikisha kitu wakati nilimuuliza tu kama nilifanyiwa upasuaji nikiwa mdogo?
Safari ya kurudi nyumbani ilionekana kuwa ndefu kuliko kawaida. Nilipofika, nilihisi majirani wa hapa Lagos wasiojua maana ya kujali mambo yao walikuwa washaanza kupata habari. Mama Adesua alikuwa nje akipanga kreti, na jinsi alivyoniangalia ilikuwa ni ile sura ya mtu anayekuhukumu kimya kimya. Aliniita na kuniuliza kama kila kitu kiko sawa, akisema hapendi jinsi macho ya mke wangu yanavyoonekana. Nilimwambia kila kitu kiko sawa, lakini moyoni nilikuwa nishachoka na hii aibu. Nilipoingia ndani, hali ya hewa ilikuwa nzito tena. Wakati najaribu kupumzika, mdogo wangu Somto akaingia na mfuko wa matunda, akisema alikuwa anapita, akaamua kutusalimia. Alipoingia sebuleni, aliganda, akitazama huku na kule kama ameingia katikati ya uwanja wa vita. Kilichonishangaza zaidi ni jinsi mke wangu alivyomtazama. Haikuwa ile salamu ya kawaida kwa shemeji yake. Alimkazia macho kana kwamba anasoma kitu usoni mwake, akijaribu kukumbuka alipokiona hapo awali. Alisahau hata kuitikia salamu hadi Somto aliporudia jina lake kwa upole. Hali hiyo ilinifanya nikose amani hadi jioni. Niliamua lazima nimalize huu mchezo usiku huo. Niliingia chumbani na kuanza kuvua nguo pole pole. Lengo langu halikuwa kumuudhi, bali nilitaka kuelewa anaona nini. Mara tu shati langu lilipogusa sakafu, alikimbia kwa kasi kama mtu anayeogopa moto, akanishika mkono na kunisihi nisiendelee. Mwili wake wote ulikuwa unatetemeka, sauti yake ikivunjika kwa hofu, si hofu ya kuniogopa mimi, bali hofu ya kile ambacho ukweli ungeleta. Nilimwambia aseme kila kitu bila mafumbo. Aliweka paji la uso lake kifuani kwangu kwa muda mrefu, kisha akainua uso wake uliokuwa na macho mekundu na kunong'ona, "Obinna, nadhani namjua yule mwanamume unayefanana naye. Tafadhali usinilazimishe bado. Nikisema kila kitu kinaweza kusambaratika." Mikono yangu iliganda ghafla. Sikuweza kuelewa maana yake. Nilibaki pale nikisikiliza pumzi zangu zikiwa nzito, huku yeye akishikilia shati langu kama mtu anayesubiri dhoruba ianze.
Nahofia nikisema kila kitu kitasambaratika.
Kwa nini mke wangu alie kila ninapovua nguo, lakini amegoma kuniambia nini anachokiona mwilini mwangu? Nilijiuliza moyoni, lakini sauti yake ilinirudisha kwenye uhalisia. Obinna, nadhani namjua yule mwanamume unayefanana naye. Tafadhali usinilazimishe bado. Nikisema kila kitu kinaweza kusambaratika. Nilibaki nimesimama pale, nikiwa nusu uchi, nikimkodolea macho kana kwamba natafuta maana nyingine kwenye maneno yake. Chumba kilikuwa kimya, lakini si kile kimya cha amani. Ilikuwa kama kuta zinasubiri aseme neno litakalofuata. Alikaa ukingoni mwa kitanda, vidole vyake vimejishita kwa nguvu kama ameficha kitu kiganjani. Kadiri alivyokuwa akikwepa macho yangu, ndivyo nilivyozidi kuhisi baridi ikinitanda moyoni. Nilimwendea polepole, sikumgusa. Nilisimama karibu kiasi cha yeye kusikia pumzi yangu. Chinonye, ni mwanamume gani huyo unayemzungumzia? Nafanana na nani? Sauti yangu ilikuwa ya utulivu, lakini ndani yake kulikuwa na hofu iliyojificha. Alijisugua macho tena kama anajaribu kufuta jibu lililopo kichwani mwake. Obinna, si unavyofikiria. Ni mtu ambaye sijamuona kwa miaka mingi, mtu ambaye hapaswi kuwa na maana tena. Lakini usiku ule wa kwanza ulipovua shati, nilihisi kama namtazama yeye tena. Mabega yale yale, makovu yale yale, hata jinsi misuli ilivyokaa. Nilimeza mate kwa ugumu. Makovu gani? Alinyoosha mkono kwa unyonge kuelekea kwenye mbavu zangu. Lile alama la mistari mitatu, lile ulisema ulipata ukicheza utotoni. Niliitazama alama ile. Kwangu haikuwa kitu kikubwa, ni jeraha tu la utotoni nililosahau. Lakini jinsi alivyokuwa akitetemeka, ilionekana si kitu kidogo kwake. Chinonye, nani mwingine ana kovu kama hili? Alifumba mdomo akikataa kuongea. Pumzi zake zikaanza kwenda haraka akijizuia asilie tena. Alisimama na kuelekea dirishani, akishikilia pazia ili apate nguvu. Obinna, nikitaja jina lake sasa hivi, hutaweza kulala, wala hutaelewa kwa nini nilifanya vile nilivyofanya. Nilimfuata polepole. Kwa nini? Alikuwa mpenzi wako wa zamani? Alitikisa kichwa. Si hivyo. Mtu mliyekuwa mnatoka naye kwa siri? Hapana. Sauti yake ilitetemeka. Nilisogea karibu zaidi. Chinonye, niongeleshe, mimi ni mumeo. Hatimaye aligeuka, uso wake ukiwa umepauka na macho ni mekundu. Obinna, mtu huyu anahusika na kitu ambacho kilitaka kuiteketeza familia yangu.
Nilidhani kila kitu kiliisha nilipoondoka Enugu. Nilidhani ndoa ingezika kila kitu kabisa. Lakini nilipoona mwili wako, ilikuwa ni kama yaliyopita yameingia chumbani na kukaa nasi. Nilihisi kifua kinanibana. Si kile cha kuumwa, bali ule uzito unaoupata unapojua unakaribia kusikia jambo litakalobadilisha maisha yako. Niambie jina lake, nilisema kwa sauti ya chini. Akafungua mdomo kutaka kusema, lakini ghafla kukasikika hodi mlangoni. Ilikuwa hodi ya nguvu, ya haraka na ya dharura. Sote tuliganda. Hodi ikarudiwa tena. Chinonye, tafadhali usifungue, akanong'ona akishika mkono wangu. Kwa nini? Mikono yake ilikuwa ikitetemeka vibaya sana. Kwa sababu ni mtu mmoja tu alikuwa akigonga hivyo, na hakuwahi kwenda mahali bila kuleta matatizo. Niliutazama mlango. Chinonye, ni yule yule mwanamume? Niliuliza, sauti yangu ikiwa kama mnong'ono. Hakujibu. Aliweka vidole vyake mdomoni na kuukazia mlango kama anatazama jinamizi ambayo hakuwa tayari kulikabili. Hodi ikarudiwa tena, safari hii kwa nguvu zaidi. Kisha sauti ya mkiume, ya utulivu na inayofahamika. Obina, fungua mlango, ni mimi, Somto, mdogo wangu. Lakini jinsi Chinonye alivyopepushka na kurudi mnyuma aliposikia jina lile, nilikumbuka. Chochote alichokuwa akificha kilikuwa na mizizi mirefu kuliko yule mwanamume aliyedhani nafanana, na kwa namna fulani Somto alikuwa anahusika. Itaendelea.
Usijali, leo nitakwambia kila kitu.
Mke wangu hatimaye aliniambia kwa nini analia kila ninapovua nguo na nini hasa anachokiona mwilini mwangu kinachomfanya apige kelele. Wakati Chinonye alipopepesuka na kujitenga na mlango baada ya kusikia sauti ya Somto, nilihisi kitu kikibadilika ndani yangu. Mwili wote ulipata moto na kukosa utulivu, kama vile unapoitwa jina lako mahali penye ukimya mwingi na unajua kuna jambo zito linakuja. Alishikilia ukingo wa meza kama anahitaji msaada wa kusimama, nami niliendelea kumtazama usoni nikijaribu kuelewa kwa nini jina la mdogo wangu mwenyewe limemshtua kiasi kile. Somto aliendelea kugonga na kuniita, nikamwambia asubiri. Sikupiga kelele, nilisema kwa sauti ya kutosha asikie, kwa sababu hali iliyokuwa ndani ya chumba hicho tayari ilikuwa nzito sana. Nilipomgeukia Chinonye, alikuwa hasemi. Alikuwa amekandamiza vidole vyake kwenye midomo yake kana kwamba haamini kinywa chake mwenyewe. Nilimkaribia polepole na ingawa hakuinua kichwa, niliweza kusikia pumzi zake za mashaka, zile pumzi za mtu ambaye akili yake inakimbia kasi kuliko mwili wake. Nilimgusa bega kwa upole na kumuuliza Somto anahusikaje na haya yote, lakini alinong'ona tu kwamba hawezi kuelezea chochote hapo. Kuta za nyumba zilikuwa kama zinamkaba na kila hodi mlangoni ilikuwa inasikika kama inamvuta kurudi kwenye sehemu ambayo hataki kuikumbuka. Lulipokucha, alisema anataka tuende nyumbani kwa wazazi wake. Alihitaji kusema jambo mbele yao kwa sababu kulingana naye, wao ndio waliojua mwanzo halisi wa hadithi hii. Safari ya kuelekea Festac ilikuwa ya kimya kimya na yenye wasiwasi. Alikuwa akitazama nje ya dirisha kama anahesabu majengo ili kupata ujasiri. Niliendelea kumtupia macho nikijaribu kujiandaa kwa chochote ambacho wazazi wake wangeenda kusema. Tulipoingia sebuleni kwa wazazi wake, hali ya mama yake ilibadilika ghafla alipoona uso wa Chinonye. Hakuturuhusu hata kuketi vizuri kabla hajaweka kiganja chake kifuani, jinsi wanawake wazee wanavyofanya wanapohisi kuna tatizo lililojificha kwa muda mrefu. Baba yake hakutusalamu kwa sauti yake ya kawaida ya utulivu. Alirekebisha mioni yake tu na kuuliza kilichotuleta. Hali ilikuwa ya wasiwasi sana. Chinonye aliketi na kuambia amechoka kukimbia kitu ambacho kimeshamfuata hadi ndani ya ndoa yake. Mama yake alianza kutikisa kichwa akimsihi asirudishe mambo waliokubaliana kuyasahau, lakini baba yake alimnyamazisha. Alisema vitu vilivyozikwa kwa muda mrefu vina tabia ya kujifufua vyenyewe. Alinitazama na kuniuliza kama Chinonye alishaniambia kuhusu yule mwanamume wa miaka ya nyuma. Sikujua la kujibu, nilitikisa kichwa tu. Hapo ndipo aliposema jambo lililoifanya ngozi yangu isisimke. Aliniambia kuwa Chinonye alipokuwa na miaka 19, yule mwanamume aliyekuwa anamzungumzia aliishia kwenye kliniki fulani ndogo baada ya tukio ambalo hawapendi kulikumbuka. Na kliniki hiyo hiyo miaka kadhaa kabla ndiyo iliyonitibu mimi pia. Aliposema hivyo, Chinonye alimtazama baba yake kwa mshangao, nami pia, kwa sababu hakuna aliyejua jinsi hadithi hizo mbili zinavyoweza kukutana kwenye jengo moja. Kabla sijauliza maswali zaidi, simu yangu ilitetemeka.
Alikuwa Somto. Nilipokea nikidhani anataka kusema kuhusu hodi ya jana usiku, lakini sauti yake ilikuwa dhaifu na ya haraka. Aliniambia yuko kituo cha polisi, ugomvi mdogo ulikuwa umegeuka kuwa kesi kubwa. Sikufikiria mara mbili. Niliwaambia Chinonye na wazazi wake kuwa lazima niondoke. Mama yake alishika mkono wangu na kusema atatuombea kwa sababu mambo yalivyokuwa yanatokea hayakuwa ya kawaida. Nilipofika kituoni, mtu wa kwanza kumwona ni Aisha. Amesimama karibu na Somto akibishana na askari mmoja kana kwamba amekuwa hapo kwa saa nyingi. Hakuonekana kushtuka kuniona. Alisema tu anajaribu kumsaidia kwa sababu anamfahamu mmoja wa vijana waliohusika. Jinsi askari walivyokuwa wakiongea naye haikuwa stori za kawaida za polisi. Ilionekana kuna historia fulani baina yao ambayo siijui. Sisi sote tulirudi nyumbani jioni hiyo, na mara tu nilipofungua mlango nilimkuta Chinonye ameketi pale pale kama vile hakuwahi kusoga tangu niondoke. Macho yake yalifuata kila hatua niliyopiga. Aisha aliingia nyuma yangu na hapo ndipo Chinonye aliposimama polepole, sauti yake ikiwa ya chini lakini thabiti kwa namna iliyofanya tumbo langu likaze. Ubina, yule mwanamume wa zamani, Aisha anamfahamu pia. Aisha alisimama karibu na mlango na hakusoga tena, na sura yake iliniambia kuwa tumefungua mlango mwingine ambao hatukuwa tayari kuukabili.
Leo ukweli wote utajulikana.
Ukweli mchungu wa makosa ya kimatibabu. Wakati huo, mke wangu aliniambia kwa nini analia kila ninapovua nguo. Akanieleza nini hasa anachoona mwilini mwangu kinachomfanya apige kelele. Aisha alisimama karibu na mlango na sura yake iliniambia tumefungua mlango mwingine ambao hatukuwa tayari kuukabili. Kabla sijaweza kumuuliza lolote, aliweka begi lake polepole kwenye kiti cha karibu kama mtu anayejua hawezi kukwepa kitakachofuata. Kisha akamtazama Chinonye kwanza, halafu mimi. Jinsi macho yake yalivyotembea kutoka kwetu mmoja hadi mwingine ilionyesha wazi kuwa amebeba mzigo mzito kwa muda mrefu na hatimaye umejikuta unamkamata ndani ya sebule yangu. Aliniomba ruhusa ya kuketi, nami nikamwambia aketi pokote anapopenda, lakini alichagua ukingo wa kochi refu akishika mkono wa kiti kana kwamba anahitaji kitu kigumu cha kumsaidia kujituliza, kwa sababu chochote alichotaka kusema kilikuwa kinamtesa ndani. Chinonye hakuketi. Alisimama tu kwenye kona moja, mkono mmoja umeshikilia tumbo lake, akimtazama Aisha jinsi mtu anavyomtazama mtu ambaye amefika hatua ya mwisho kabisa. Aisha alipumua kwa tabu na kusema alimjua yule mwanamume kutoka zamani za Chinonye, si kama mpenzi wala rafiki, bali kutokana na kazi. Alimjua kutoka kwenye kituo cha uchunguzi na tiba ambapo alikuwa akipanga faili za wagonjwa na kusaidia madaktari. Alisema mwanamume huyo alifikishwa pale miaka mingi iliyopita baada ya tukio lililovuruga maisha ya Chinonye alipokuwa na miaka 19. Wakati huo alijua tu namba ya faili lake, lakini baadaye aligundua kitu kuhusu faili hilo ambacho hakikumruhusu kulala vizuri. Aliinua kichwa na kunitazama moja kwa moja kama alikuwa ananisihi nijitayarishe. Alisema upasuaji wa mwanamume huyo ulikuwa kosa. Walikuwa wamechanganya faili lake na faili la mgonjwa mwingine, mtoto mdogo ambaye alikimbizwa kliniki baada ya ajali ya nyumbani. Alisema ilimchukua miaka mingi kukubali kile alichokiona kwa sababu ni aina ya makosa ambayo hospitali huficha kujikinga. Alisema alimtafuta yule mtoto mdogo baadaye wakati alikuwa akifuta rekodi za zamani, na hapo ndipo sauti yake ilipokwaruza kidogo kabla hajasema jina la mtoto huyo. Obina, jina langu mwenyewe, faili langu la utoto. Hali ya chumba ilibadilika mara moja, kama kuta zimehamia mahali pengine. Chinonye alishika nyuma ya kiti na akishika paji la uso wake dhidi yake kwa muda, akinong'ona kitu chini ya pumzi yake. Aisha aliendelea akisema mwanamume kutoka zamani za Chinonye alibeba kovu kutokana na utaratibu huo wa makosa, na mlolongo ule ule wa mikato ulifanywa kwangu nikiwa mtoto, lakini daktari aliyeshughulikia kesi hiyo alikuwa ameondoka nchini muda mrefu uliopita. Alisema kufanana anakoona Chinonye si kwa sababu ya damu au mapenzi, ni kimatibabu, matokeo ya upasuaji miwili iliyofuata maelekezo yale yale yasiyo sahihi. Chinonye alifunika uso wake na kuanza kulia kwa utulivu, jinsi mtu anavyolia anapochoka kuficha maumivu.
Alinikaribia polepole, akijaribu kusema anasikitika kwa hofu yote aliyokuwa ameifunga moyoni mwake. Lakini kabla hata mmoja wetu hajatulia au kupumua vizuri, hodi kali ilitua mlangoni na sauti ikaingia chumbani kama upepo baridi. Mlango ulisukumwa wazi na Mama Adesua, jirani, akaingia ndani bila kuomba ruhusa. Alisema watu walikuwa nje wakiuliza nini kinatokea, kwa sababu walisikia sauti na hawataki matatizo kuenea. Nyuma yake nyayo nyingi zilikusanywa kwenye ukumbi, na nilijua jambo hili lilikuwa karibu kuvuka mipaka ya chumba ikiwa sitalidhibiti. Niliwaambia kila mtu nje aingie ili tumalize hili jambo mara moja na kwa wote. Mara tu walipoingia, wazazi wa Chinonye walifika wakati huo huo na Somto. Na pembeni mwa Somto alikuwa na Daktari Jide akishikilia faili la rangi ya kahawai na karatasi za zamani zikitomoka kando kando. Aliacha faili hilo kwenye meza ya kati na kututazama sote mmoja kwa mmoja kabla hajasema maneno. Kisha akasema, ukweli una ndani ya hili faili.
Habari?
Wakati Daktari Jide alipoweka faili la kahawia mezani, chumba kilinyamaza kwa namna iliyohisi kuwa nzito kuliko hofu. Kila mtu alikuwa akimtazama, hata Mama Adesua, ambaye kwa kawaida huongea sana, sasa alisimama mlangoni kama anashuhudia hadithi ambayo bila kujua alikuwa sehemu yake. Daktari Jide alifungua faili kwa uangalifu, kama vile karatasi zilikuwa hai. Moyo wangu ulikuwa unadunda kwa nguvu. Vidole vya Chinonye vilikuwa vinatetemeka kwenye kanga yake. Aisha alikodoa macho sakafuni. Somto alisimama karibu nami kama alikuwa tayari kunishika kama miguu yangu italegea. Kisha daktari alianza kusema. Ukweli haukuwa kitu kimoja, ilikuwa ni vitu viwili vilivyofungwa pamoja na ukimya. Miaka iliyopita nilipokuwa mtoto, mama yetu alinikimbiza kwenye kliniki ndogo baada ya ajali ya nyumbani. Nilizimia. Hawakufikiri ningeishi. Walinifanyia upasuaji wa dharura, lakini daktari alitumia faili mbaya ya upasuaji, faili iliyolingana na maelekezo ya mgonjwa mwingine. Kosa hilo liliniacha na makovu ambayo hayakupaswa kuwa yangu. Chumba kilikuwa kimya. Kisha akasema, yule mwanaume kutoka zamani za Chinonye, yule ambaye kumbukumbu yake ilimtesa, pia alifanyiwa upasuaji katika kliniki hiyo hiyo, miaka baadaye, baada ya tukio la vurugu. Kliniki ikijaribu kuficha kosa lao la awali, kwa bahati mbaya ilirudia mlolongo huo huo wa upasuaji mbaya kwake wakati wa ujenzi upya. Si kwa sababu alitaka kurudia kosa, bali kwa sababu walinakili kutoka kwenye rekodi za zamani zisizokosea. Maisha mawili tofauti, hadithi mbili tofauti, kosa moja la matibabu likitufunga sote wawili kama kivuli. Hiyo ndiyo ilikuwa sababu Chinonye aliona ufanano katika miili yetu. Hiyo ndiyo ilikuwa sababu alilia. Si kwa sababu aliona shetani ndani yangu, bali kwa sababu aliona kiwewe ambacho hakikupona kabisa. Alianguka kwenye kiti na kufunika uso wake kwa mikono yote miwili. Nilipiga magoti karibu naye. Sauti ya Aisha ilivunja ukimya. Alisema alikuwa amebeba ukweli kwa miaka mingi, akitazama makosa yakiharibu watu, akitazama siri zikijifunua kuwa hofu, akitazama maisha yakitawanyika kwa sababu hakuna aliyetaka kukubali matokeo ya ukimya. Mama yake Chinonye alianza kulia kimya kimya. Baba yake aliendelea kusugua paji la uso lake kana kwamba alikuwa akihesabu miaka yote waliokimbia ukweli. Wakati mwingine mambo yanayotusumbua si mizimu au laana au maadui, bali ni ukweli usiozungumzwa unaosubiri mtu aache kukimbia. Nilimgeukia Somto. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, niliona hofu nyuma ya ukaidi wake, shinikizo la kujaribu kuwa imara katika ulimwengu ambao hauachi vijana nafasi ya kukiri wanaumia. Na nilitambua, sote tulikuwa tunaficha kitu: majeraha yetu, aibu yetu, majuto yetu, makosa yetu na hofu zetu. Tulikuwa katika jamii ambapo watu humeza maumivu hadi yanapogeuka sumu, ambapo familia hungaza nje na kuficha nyufa ndani, ambapo ukimya unachukuliwa kama hekima, lakini huishia kuharibu vizazi. Chinonye alishika mkono wangu na kuninong'onezea msamaha ulionivunja moyo. Nilimwambia hana deni kwangu, kwa sababu hofu hubadilisha watu. Kiwewe huandika upya kumbukumbu. Ukimya hukuwa gereza, na uponyaji huanza tu wakati mtu hatimaye anasema inatosha. Daktari Jide alifunga faili kwa upole.
Alisema kliniki inaweza kukana kosa, lakini ukweli ndani ya karatasi hizo haukuweza kufutika. Makosa hutokea, lakini kuyaficha husababisha uharibifu mkubwa zaidi kuliko kosa lenyewe. Kisha akatazama pande zote na kusema kitu ambacho hata mmoja wetu hatotakaye sahau. Siri hazifi, husubiri, na kadri unavyozificha kwa muda mrefu, ndivyo ukweli unavyokuwa mchungu wakati unaporudi. Kila mtu alikuwa analia, hata wale waliojifanya hawalii. Nilivuta pumzi ndefu na kuwaambia sina hasira. Si kwa kliniki, si kwa Aisha, si kwa mke wangu, si kwa maisha. Nilikuwa nimechoka, nimechoka na hofu, nimechoka na kuchanganyika, nimechoka kubeba majeraha ambayo sikuyaelewa. Kisha nilimkumbatia Chinonye kwa nguvu na kusema jambo moja. Kuanzia leo hakuna kukimbia tena. Chochote tunachokikabili, tunakikabili kwa ukweli. Na kwa mara ya kwanza tangu hadithi hii ianze, chumba kilijisikia chepesi. Sio kwa sababu kila kitu kilitatuliwa, bali kwa sababu kila kitu hatimaye kilizungumzwa. Na hapa ndiyo mwisho wa simulizi hii.